Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza malaika wale ambao kwamba batu waliolala kwa binadamu waliolala na sisi, anawauliza kaifa taraktum ibadi, waja wangu mlipoondoka walikuwa katika hali gani? Wanaojibu malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia taraknahum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tulipoondoka walikuwa wanasali alfajiri na tulipokuja pia tuliwakutia wanasali. Taraknahum yusallun, tumeondoka wanasali, wa atainahum, na tulipowaendea tena walikuwa pia wanasali. Sasa jiangalie wewe Muislamu, wakati zinachukuliwa hudhur, zinachukuliwa mahudhurio ya mumin katika ibada, swala ya alfajiri uko kitandani wewe unaandikiwa kwamba hukuwemo, hukushuhudiwa na malaika. Swala la asri inakupita na makazi yako unayofanya, hukuwepo. Malaika waliposema kwamba tuliwakutia wanaswali, wewe haukuwemo katika wanaswali, na tulipoendea wanaswali pia wewe hukuwemo katika wanaswali, sababu alfajiri ulikuwa umelala na alasri ulikuwa katika shughuli zako. Hadha alhadith, hii hadithi hii inatufundisha Muislamu kuwa na muwadhaba, kujilazimisha na swala za jamaa wakati wake, kuswali wakati kwa wakati, tena msikitini kwa jamaa, kwa sababu ndio inaleta ile ulfa, mshikamano baina waumini, kupendana na dini hii. Ibada zake zote unazikuta zinakutana katika mambo ya umoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بإسلامي فمنه ارتويت